Wa Ally Kamwe anakwambia msimu huu hata makundi ya kuingia.
Akarudishwa tena.
Sielewi.
Ally Kamwe karudishwa tena. Kwa sababu siku ile hawajamtambulisha hapo, siku ile na ndio ilikuwa bonanza la kutambulisha watu wao wote. Hawajamtambulisha. Sasa nilikuwa najua labda saa ile katolewa. Karudi tena kwa nafasi yake.
Ah, kumbe wewe ulikuwa hujui.
Na nimejua labda saa ile katolewa moja kwa moja. Kwa hiyo Ally Kamwe akasemaje sasa?
Ah, anakwambia eti makundi msimu huu hamuyaoni.
Hayo ndo maneno yao, na mara nyingi tunapenda waseme hivyo ili tulete furaha kwa nchi. Walishiriki wao kimagumashi magumashi miaka 4 nyuma, mwisho wa siku wakafeli. Hata robo finali kwao ilikuwa dili, hata makundi kwao ilikuwa dili. Tukapata nafasi Simba Sports Club miaka 4, robo finali 4, tukaongeza pointi, tunapeleka timu 4 katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hata hili, kwa sababu hata leo ukiwauliza, ukiwaambia nani ambaye amechangia timu 4 za Tanzania kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, mwisho wa siku wataenda kujitaja wao. Lakini ukiangalia kwenye rekodi yetu ya kafu, Simba ndio na pointi nyingi. Kwa hiyo pointi zetu zimesaidia timu 4. Kwa hiyo hata sasa hivi acha waseme sisi hatuwezi kufika makundi, wataenda kufika wao, kwa sababu hiyo ndio jeuri yao na ndio hulka yao. Ujue ukishakuwa una hulka ya kitu ambacho hauna uwezo wa kukifanya, lazima uzungumze uongo. Simba hatuzungumzagi uongo. Ndio maana unakuta wamewaongopea wanachama wao ambao wote vichwa vyao vibovu kasoro wanachama wawili tu, Mzee Kikwete na babake Haji, lakini wote vichwa vyao vibovu.
Nani na nani?
Na wameongopewa tena juzi, wamesema wao ndo wanafungua mashindano ya klabu bingwa Afrika Chamazi.
Eh. Ndio kafu waliwaposti hivyo.
Wamewaposti kwenye peji ya kafu gani? Sababu sasa hivi kuna peji fake zinatengenezwa. Hauwezi kucheza mechi baada ya mechi zimepita kama mbili tatu ndo baadaye uje kuzindua, sio kweli. Nyumba ushaenda kulala ndo baadaye unaambia watu unakuja kuzindua. Hamna kitu kama hicho. Mechi zilishachezwa. Baadaye mechi ile Yanga ile sio mechi yao ya tatu.
Ya tatu.
Mechi yao ya tatu. Sawa eh? Sawa, ya pili.
Ya pili.
Haya, kwa hiyo mechi ya kwanza haijafanya uzinduzi, inazindua mechi ya pili. Kuna kiongozi gani wa kafu umemwona mkubwa akaja pale katika mashindano yale?
Sasa Engineer Hersi, mwenyekiti
Engineer Hersi ndo nani? Engineer Hersi si mwenyekiti wa Yanga.
wa klabu zote barani Afrika.
Kafu wanamheshimu kila mtu anaofanya kitu bora katika ukanda wa Afrika. Na ndio maana unakuta Simba huku Tanzania tunaongelewa ovyo, lakini kafu wanajua umuhimu wa Simba, wanatupa heshima yetu, wanatupa nafasi yetu. Sisi ndo tumeandaa mashindano ya Africa Football League na uzinduzi wake marais wote wa mpira walikuwepo Benjamin Mkapa.
Wote walikuwa mwenyekiti wao.
Marais wote, na mpaka kocha wa mpira anayefundisha vijana Arsene Wenger Mwamba alikuwepo. Siku ile alikuwepo nani?
Mwenyekiti wa barani Afrika
Mwenyekiti wa klabu gani anaongoza?
Sasa nyinyi naongoza WFA kutoka CAF.
Anamuongoza nani? Anamuongoza nani? Sisi rais wetu wa kafu ambaye tunamjua Motsepe. Kwa hiyo kama yeye ana nafasi nyingine anapewa labda nafasi za kamati ndogo ndogo. Kwa hiyo hana mamlaka. Na kafu wanaheshimu. Siku tunacheza mechi ya Simba na Yanga, kafu wametuma wajumbe wawili, mmoja kutoka Rwanda, mmoja kutoka Burundi. Na viongozi wa klabu ya Simba na Yanga walipewa zawadi zao kutoka kafu kupitia wajumbe wa kutoka kafu. Juzi mjumbe gani kaja umemwona ambaye alitangazwa kaonekana huyu katumwa na kafu?
Sio ndio mwenyekiti wao?
Tuyaache hao sababu hao ni mapumbumbu, tukiongea sana na sisi tutakuwa mapumbumbu kama wao. Kwa hiyo tuache na upumbumbu wao. Kwa sababu huwezi kuzungumzia kitu ambacho bado hujapewa. Sisi kwenye nafasi yetu ya 7 kwa ubora Afrika tunapewa na shirikisho la mpira Afrika CAF. Wao wako nafasi ya kwanza, wanajipa wenyewe. Wao ndo wanajipa nafasi zote. Kwa hiyo watu kama hao huwezi kuzungumza nao.
Eh.
Ndio maana ndugu yao alisema mzungu mweupe.
Mtu mweupe.
Mzungu ambaye sasa hivi kaambiwa yeye mwanachama kawaida.
Cheo chake hakijulikani.
Miguu juu. Alishia siku ile tu kumtambulisha shemeji yetu pale. Huyu ndo huyu, basi imeishia ile ile. Kwa hiyo bosi wao kasema rais kwamba atatafutiwa kazi nyingi. Ampe kazi tu ya kuhamasisha watu mitaani na hawezi kutembea hapa Mikumi mpaka pale mataa ya Magomeni pale, hawezi.
Eh. Kwa sasa tunampa cheo gani huyu?
Msemaji wa wazurulaji wa Yanga Sports Club.
Ah, lazima na.
Na ndo cheo chake kinachomfaa, sababu analopoka ovyo. Kwa hiyo ukimkuta mzurulaji umempa neno, ukimkuta mzurulaji umempa neno. Lakini kuna sehemu inapohitajika hekima hatakiwi na hafai. Na hili nililisema kabla ya, kwa sababu baada ya kumaliza adhabu kuna kauli nyingi zilikuja, hadi karudi Simba Simba kwa nini? Nikawaambia Nampa muda mfupi. Akifanya place 3 tu au 4 anaenda kapuni. Lakini amshukuru Engineer Hersi. Kaona ataenda kufungiwa, kamtoa, anaenda kumweka kwenye wasemaji wa wazurulaji wa nyuma mwiko Tanzania. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa msemaji wao wazurulaji wa nyuma mwiko. Lakini nafasi ya usemaji ambao wale watu wenye hawezi, kwa sababu ni mtu ambaye lopolopo sana, analopoka huko.
Mbona kama unamuonea sana? Mlopokaji.
Kwa hiyo mpira wetu tukitaka usonge, watu kama wale hatuwezi kuwakaribisha.
Kwa hiyo masuala ya makundi bwana, nyinyi lazima muingie.
Sio makundi. Simba ndo baba wa kufika hatua sahihi katika mashindano ya CAF. Simba ndio baba katika ukanda wa CECAFA ambaye tumefika hatua sahihi kwa miaka karibia 6 katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo wengine wanakuja kuvamia vamia tu kwa sababu wenyewe hawajielewi. Sasa ukisema kwamba eti sijui kuna msemaji kasema kwamba sisi safari hii hatupigi makundi, wakati sisi tunaingia katika hatua muhimu za robo finali na tunacheza makundi na tunaenda vizuri. Yeye huyo msemaji alikuwa wapi? Si alikuwa hapa Tanzania? Kwa hiyo kipindi hiko Simba ilikuwa na uwezo wa kufika. Sasa hivi haifiki. Kwa hiyo yeye akae atulie, acheze mechi zake. Tumecheza kwenye ligi, tumeshinda mechi 2, pointi 6 goli 7.
Sio shida zetu.
Tunacheza na Al Ahli Tripoli ya Libya. Tunaanza mechi ya kwanza kwao, mechi ya pili Benjamin Mkapa. Tunaenda kumaliza, tunaingia makundi, na safari hii sio makundi. Tunataka tufike fainali tuchukue kombe la shirikisho. Hiyo na ndio nia yetu, na uwezo tunao na nia tunayo, na Simba na ndo klabu kubwa. Hamna mtu anaweka dauti kiona hivyo analeta hiyo, basi huyo mtu mbugila mbugila tu ambaye yani haelewi kitu gani anasema.
Shabani, Faisal ita anaitaka Msimbazi, maana kule pia akaanza kuwagomea.
Swala la Fei sasa hivi mchezaji wa Azam, na nadhani aliingia mkataba kama miaka 3, sijui mkataba wake umeishia lini. Mchezaji yoyote mzuri lazima apende klabu nzuri. Simba klabu nzuri, Simba klabu bora. Kwa hiyo kama atahitaji kuja wakati ukifika, hata nyuma tulishaongeana. Fei wakati wake ukifika, kama atatakiwa na kiwango chake kitakuwa bora, atakuja kucheza Simba. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe ana mahaba, kitu gani kifanyike, anajua afanye ili mradi aje kucheza klabu kubwa na watu wakubwa, ili ajulikane na yeye awe mkubwa. Nimeona juzi Lambalamba wamebebwa hapa la penati, wameenda kule wamepigiwa mwingi, wamechukua gongo mbili, wametuliza, warudi tena kwenye ligi wafanye mipango huku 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 na huku, washike tena nafasi ya pili, washiriki tena mechi ya kwanza, wanaenda kuchukua tena chuma, wanarudi nyumbani Dar es Salaam.
Yaani wao maajabu hawana.
Wanafanya mipango, hawana shughuli, hawana shughuli. Kazi zao ubuyu, ukwaji, waende kutuuzia basi. Lakini kwenye mpira Azam, kama Azam imefungwa na wachezaji ambao walikuwa wanakaa benchi kwenye Simba goli 3, kuna shughuli gani? Juzi wamepigiwa mwingi na wale APR. Na mimi niseme nimeshukuru kutolewa. Yaani kuna timu mbili zimetolewa, mimi mwili wangu umeongezeka.
Nani na nani?
Nilikuwa na kilo 77. Sasa hivi nina 81, nimeongezeka kilo 4. Katolewa Azam, nimeongezeka kilo 2. Katolewa Coast, nimeongezeka kilo 2.
Hadi kosi unaopokea.
Hadi Coast nimefurahi. Ujue nikwambie kitu. Sehemu yoyote kunakuwa na mkubwa. Sisi ndo wakubwa katika ukanda huu. Hamna mtu yoyote mkubwa zaidi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ukiongea makelele yako sisi tunakuangalia. Hapo kuna sehemu tunajua tukienda kuchomoa waya tu wewe unaharibikiwa. Kwa hiyo tumechomoa waya kwa Azam, miguu chali. Tumechomoa waya kwa Coast, miguu chali.
Lakini nyinyi mna mahaba na Faisal.
Fei, mchezaji yoyote anayejua mpira, yeye ana mahaba na Simba.
Wewe.
Na Simba kwa sababu mahaba yetu ni mpira. Kwa mtu anayejua mpira basi na sisi tunaweka mahaba kwake. Kwa hiyo ikifikia wakati akitaka kuja kucheza kwenye klabu ya starehe, tunamkaribisha Msimbazi, unyama unyamani, ubaya ubwela. Ubaya umerudi sasa hivi.
Ubaya umerudi tena.
Umerudi. Naona kuna watu wanabeza, au timu mbovu hiyo. Sawa, timu mbovu hizo. Subirini nyie wazuri tucheze. So naona timu zinazozifunga mbovu. Basi tuone wao wazuri. Mechi 2 goli 7 pointi 3 pointi 6. Hatujapoteza, hatujaruhusu hata goli la offside katika nyavu yetu.
Wanasema wanawasubiria mkienda kucheza na Tanzania Prisons ya kina Samson Mbangula.
Wakaamba nguli.
Tanzania Prison tumemwadhibu kwake Mbeya. Tanzania Prison kaja kutuadhibu Morogoro, na sababu ya kutuadhibu Morogoro kila mtu kaona.
Sababu
Na walosababisha hili tuweze kuadhibiwa, mmoja anazurura Moroko, mwingine anazurura kwenye benchi la klabu ya Simba, tena golikipa namba 3. Wanajua wenyewe, wanajua.
Manula hivi sasa amekuwa golikipa namba 3.
Golikipa namba 3 kutokana na vitu vyake anavyofanya.
Namba 3.
Golikipa anakaa jukwani, yani magolikipa anakaa wawili kwenye benchi.
kwa hiyo jukwaani.
Kamara Spiderman au Alisalimu au Abeli au ndio magolikipa wetu Simba wanaotupa raha.
Namba 4.
Kwa ubora wa Tanzania wani aliowapa ubingwa takriban misimu minne.
Limebaki jina kwa sasa hivi hamna. Mbele ya yule Kamara, yule Spider hakuna.
Shabani wanasema mmeanza kutamba mapema, lakini Simba kama baskeli ya miti haina mwendo.
Mechi 2 pointi 6 gol 7 tujaruhusu goli.
Wanasema mmekutana na vibonde, timu ambazo
Zingatia hilo neno. Sikiliza. Zingatia hilo neno, zingatia, hebu zingatia hilo neno. Mechi 2 pointi 6 gol 7 hatujaruhusu goli. Sawa? Hamna mtu anayejua kesho yake. Leo unaweza kufanya interview na mimi hapa, ukavuka barabara hapo, ukaingia kwenye daladala, ukakaa kwenye city ukafa. Kwa hiyo sisi tunaangalia hiki. Mechi 2 pointi 6 gol 7 hatujaruhusu goli. Simba bora kwenye ligi ya hii mpaka sasa hivi hapa tulipo. Hamna bora zaidi yetu.
Wanasema wakubwa wanacheza kesho ligi kuu Tanzania bara.
Mkubwa Simba tu katika ukanda huu.
Bingwa mtetezi
Hamna mkubwa, yuko nafasi ya 13 katika viwango bora vya mpira ambavyo vinajulikana na wenye mpira wao kafu. Yuko nafasi ya 13. Ukubwa gani alikuwa nao?
anakuongoza hapa nchini Tanzania.
Anaongoza kwa nini sasa?
Yeye ndo bingwa mtetezi, bingwa ngao ya jamii.
Tumebeba kombe ambalo wao wamebeba mara 4. Wao wamebeba hii mara ya 3 katika miaka 4 tu ambao tumeshiriki. Tumecheza robo finali za mashindano ya CAF mara 4 mfululizo.
Wanasema mla mla leo, mla jana kala nini?
Na ndio sisi tumekula sasa juzi tuna pointi 6 na goli 7. Wao wamekula nini? Wamekula nini wao?
Wao wanakula sasa.
Hawajala bado. Usizungumzie mtu ambaye hajala. Mzungumzie mtu ambaye kashakula. Mechi 2 pointi 7 goli 6. Tuna goli 7 pointi 6 mechi 2 hatujaruhusu goli. Sasa uende kumzungumzia mtu ambaye hajacheza. Unamzungumziaje mtu ambaye hajacheza?
Wanasema kina Makambo hawakucheza ndo maana.
Tumemfunga National Ahly akiwa na wachezaji bora katika bara la Afrika. Elite ya Makambo aliuzwa na hao hao nyuma mwiko Oloya, akaenda Oloya akacheza mechi 2, kakaa benchi sana, akarudi tena Yanga akafeli, akaondoka tena kama alipoenda usika Zurula, karudi tena Tabora United. Kwa hiyo mchezaji ambaye hana jipya. Kama tumecheza na Tony Modeste ambaye akacheza Bundesliga na hajafunga goli, utasema Makambo.
Ndio.
Sisi ndo Simba bwana, sisi ndo Simba.
Mzee wa kuajaza. Simba Steven Desse Mukwala.
Kawajaza na Mungu huko. Amewajaza na Mungu ila sio Simba.
Sio Simba.
Sio Simba, anawajaza na Mungu.
Humuoni. Shabani Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli. Ametoa nuksi sasa, tunaweza kusema hivyo.
Nadhani tulikuwa tunamwombea dua ili aweze kupata goli kwa sababu ligi yetu nayo mambo mengi. Kuna mawizard wengi sana. Na yule bwana kwa sababu usemaji letu alitangaza mpira ukipigwa aruke anapiga tu, yaani anapiga kichwa goli linaingia. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vimeingia gozi. Lakini sasa hivi yule bwana katulia, nadhani juzi kaweka, alafu sio kufunga. Si atuangalie yeye kafunga. Tunaangalia mabeki wanalala na viatu. Anawasukuma vibaya mno. Kwa hiyo hilo tu peke yake hata asipofunga sisi inatupa raha.